Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole amefunguka mambo mazito.
Yep. Ya kutosha, mambo mengi. Mambo mengi sana kama kawaida yake.
Amefunguka mambo mazito kuhusiana na Rayvanny na Paula.
Yep. Kwa manake anataka kutuaminisha kwamba Rayvanny sasa hivi anaenjoy kabisa kuwa na Paula. Hicho
Anasema kwamba hilo swala
hilo swali kuuliza siku moja amehudhuria kwenye Big Sunday akaulizwa kwamba kati ya Faima na Paula nani unaona kwamba ni bora? Rayvanny hakujibu, lakini akamwambia basi toa maxi kama ni 10 ya 10 kwa Faima inaenda ngapi, kwa Paula inaenda ngapi? Akasema kuna mwingine hapo atachezea 10, mwingine atachezea 5. Kwa lakini hakutaka kumtaja ni nani mwenye 5, huenda ni Faima au ni Paula. Hatujui.
anamheshimu sana nani Faima.
Ya, mtu mzazi mwenzako lazima muheshimu. Unajua unapomshushia hata kama ushakosana bado na mtoto wako, alafu kaanza kumuongea vibaya kwa watu kama vile unamdhalilisha. Unajua pale unakuwa kuna audience ambayo wanakuwa wanatazama, watu wanafuatia YouTube. Kwa hapo kaja kuongea kwamba yule bana yule hafai. Yaani sababu unamvua nguo. Mwanamke alikuwa na kiburi, mwanamke sasa watu wote pale wanatoka naamini kwamba huyu mwanamke huyu yuko hivi na hivi mpaka Rayvanny alimshindwa. Kwa hiyo kuweza kumstiri lazima usiwe mtu ambaye unaongea ongea sana. Unajua kuna masuala ambayo unaweza kaulizwa ukategwa alafu ukajikuta unajiingiza kwenye mkenge una
Na waandishi wa habari kazi yako ni kazi yao ni kutega.
ni kuchokonoa vitu ili ujilete. Kwa hiyo ukiwa na busara utakuwa unafikiria mbali kwamba hivi nikiongea hapa naweza kusababisha nikamkwaza huyu ambaye ni mzazi mwenzangu, hata kama tumeshaachana basi nimlindie heshima yake. Hicho ndio kitu kizuri ambacho kinatakiwa au kifanye.
Diamond anaenda Marekani lini?
Sijajua, lakini kwa sababu ni ratiba pia za uongozi, kwa kiongozi meneja yake ashafika kule siku nyingi, leo tarehe 5, maana tutegemee
Kwa sababu mimi nilikuwa nauliza hivyo kwamba kama unajua, kwa sababu walisema kwamba anataka naye kabla hajaenda akafunguke
akafunguke mengi kuhusiana na mahusiano. Labda leo tunaweza tukamuona, lakini Diamond alishaahidi vitu vingi sana afu havitimii.
avitimie.
Kwa hiyo kwa sababu leo show yake tarehe 8. Tarehe 8 ndio inaanza, leo tarehe 5, bado siku kama 3. Kwa hiyo kama unaenda Marekani, ukienda leo manake kesho, kama ataondoka leo kesho au anakuwepo, tarehe 7 anakuwa anajiandaa ndani ili kuweka mambo sawa, tarehe 8 anakinukisha. Kwa maana yake aende leo.
Bwana Juma Lokole anasema hivi.
Sasa wewe unasikiza story ambazo ziko chini, wale ukiangalia hivyo wale timu nani? Timu bi mkubwa, lazima waongee wanavyoongea. Faima katambulisha mama mko yuko hapa. Unaniambia tena katimu na nani? Kati mama mko yuko hapa kaja kumwaga mkwewe, anaenda shule. Haya, kafukuzwa saa ngapi?
Na jamani hapa kidogo Juma Lokole alichanganya. Anasema Faima alitambulishwa sijui anaenda shule sijui nini, mama mkwe huyu hapa sijui, lakini anaonyesha Paula.
Maanake alikuwa lakini
Kwa mama yake Rayvanny kumbe alikuja.
alikuja kumwaga mtoto wake mkwe na katoa baraka zote.
Sasa watu kumbe wanakuwa wanaongea siku mama akimuona Juma Lokole anasema mama mkwe alifunga safari
Anaweza kampokea. Mama mkwe alifunga safari alitoka huko Mbeya akaja kumwaga mkwe wake ambaye ni Paula, akatoa baraka zote kwamba akasome.
anaenda masomoni.
Kwa hiyo yule sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni mke wa mtu anasoma nje ya nchi. Ni mke wa mtu anasoma nje ya nchi.
Mambo mazito haya.
Ni hatari sana.
Mambo mazito haya.
Usiombe.
Saa ngapi? Mtoto kapita, mtoto mbichi, mtoto mteke, mtoto na meno meupe, mtoto anuki mdomo, mtoto anuki kikwapa. Sasa anafukuzwaje ukweni? Ana hekima zote. Ndio ndo.
Mtoto mteke, mtoto hanuki kwapa, hanuki mdomo, mtoto mzuri, mtoto bado mbichi.
Mtoto hanuki kwapa, hanuki mdomo. Sasa hapa ndo hapo ndo anaendelea kujichanganya kuku.
Juma Lokole. Yaani Juma Lokole akipewa nafasi ya kuongelea mahusiano ya watu, yaani hasasa kumuongelea mtu ambaye ameacha. Kwa mfano Diamond amepata mwanamke mpya. Sasa unamlinganishaje huyu mwanamke mpya na yule aliyepita? Kwa Diamond lazima anapondoa vibaya sana.
Sasa hapa anataka kusema Faima ananuka mdomo.
Faima alikuwa ananuka mdomo, ananuka kwapa, Juma Lokole ana mambo.
Atatumia nani ile Paula hawezi kutimulia ukweni. Ameshapewa baraka zote.
Ameshapewa baraka, mama alikuja mpaka mjini, mama yuko hapa, mama mkwe yuko hapa. Kwa hiyo maana yake Kajala mnasema kwamba Kajala, oh jeshim, wewe angalia atakutimua, si mtu afanye fanyeje, lakini anavaa vile vile.
Siku mama yake Rayvanny akikuona atakutibua. Kumbe Rayvanny sasa ni msiri sana.
Kashaamua kuweka vitu private. Na ndio kinachotakiwa katika maisha. Usitake kila kitu usikianike. Unajua kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya hawa watu.
Kwamba mama yake alikuja akamwaga mtoto watu hatujui.
Sasa watu wanataka kila kitu wakiweke mtandaoni.
Wow.
Unajua zile, yani unajua watu tunakuwa tunashadadia, unakuta vitu ambavyo tunavijua vya watu huwa hata vifiki hata theluthi. Yaani kidogo sana maisha ambayo nafahamu ya Mondi. Kama tumeshaka maisha yake ya Instagram, maana kuna maisha ambayo yako nyuma ya Instagram mengi sana ambayo yanafanyika tuyajui. Kwa hiyo ukuta Diamond asivyo hata yupo ni mchumba wa mtu asivyo Diamond.
Mchumba wangu ni Diamond. Dada huyo anajidai, anashachumbiwa kabisa. Lakini hatujui mpaka siku itakaposema kwamba sasa tunaweka hadharani. Asiwi unaambiwa Rayvanny, mama yake mzazi alikuja kumwaga Paula kwenda shule, akatoa baraka, mwanangu kasome, nenda kabisa, na kaomba maombi kwa sababu mama ni mtu wa maombi, akapiga na tuombe kwanza kabla hajaenda kusoma. Anapiga maombi.
Kwa sababu Kajala na ni wa Kristo.
Kwa sababu pia na yeye pia ni wa imani moja. Kwa hiyo wakapiga maombi ya kutosha pale, ikashindwa katika wazungu wakashindwa kabisa kushika shika, wakaanza kutaka mtoto wa watu. Wewe ni mtoto wa Kinyakyusa sasa hivi mama, tembea kasome. Akawa ameenda mtoto wa watu. Kwa hiyo mambo ni moto sana.
Mambo ni moto, hatari. Hatari sana bwana. Kumbe familia imeshakubalika.
Ashabariki sasa hivi mahusiano ya watu nini. Kwa hiyo tusubirie tu, tusubirie kitakachokuja kutokea.
Kwa sababu wanawasiliana lakini eti Paula na Rayvanny.
Ya lazima kuwasiliana, lazima kwenye kupo, labda tu siku ya jana kidogo Paula alichanganyikiwa kwa sababu Rayvanny amemblock. Akawa anaingia kwa ngoma haifanyi kazi, sasa gani hapa? Nilikuwa kama amepanga labda ndo siku aongee naye Rayvanny vizuri, lakini mambo yakawa sio mambo yakawa sio mazuri.
Kwamba watu inawezekana jana pia mahusiano
Mahusiano yamevunjika kabisa jana.
unaniblock mimi.
Unakuta walikuwa na chat. Kwa hiyo sasa ndio usema kwamba haunitaki tena, si ndio hivyo? Au naomba unielewe, afu ngome kazinda pale pale una chat WhatsApp, au ulikuwa unaelekea kukubaliwa. Kwani wewe hauna mpenzi? Afu mtandao kagoma kuanzia pale. Unataka ujibu.
Ila kweli jana watu wamekuta labda katika pale wanaongea anatongoza.
Watu vitu vingi sana je. Kwani wewe hauna mpenzi mpaka sasa hivi? Afu unatuma message haiendi, unafungua WhatsApp haifanyi kazi. Sema kwa hiyo hapa ndo mahusiano yanaishia hapo. Ni hatari sana.
Alafu anasema kwamba Juma Lokole anasema kwamba Faima ni mzuri kwa kiasi chake.
Tatizo?
Tatizo ni ufupi.
Jamani. Kwa hiyo ufupi ni imekuwa ni changamoto.
Kwa Karali Kapaula karefu.
Kapola kidogo kenyewe kamepanda kidogo. Kwa hiyo ufupi wa Faima ndo umemponza. Angekuwa mrefu kidogo huenda mpaka sasa Rayvanny angekuwa naye.
Sema kasoro zipo nyingi tu.
Juma Lokole sema mpendi mwanamke. Juma Lokole huwa mpendi Faima kabisa.
Faima
Nishaanza kufuatilia toka siku nyingi, namuona mwamba huwa anamkandia sana, anaongea vitu ambavyo anasema mdada mbona kama ana kazi sana kwa Juma Lokole. Juma Lokole hamuelewi.
ameshamuimba ni nani?
Honda shaga mjaribisha akazingua. Na usijua ndugu yangu nakutata alituma message akasema ukiendelea namwambia Rayvanny. Ndio sasa sometimes unaweza kuona anatamani naye pia asema ngoja nimjaribu kama ni mrahisi, au Juma Lokole anatumia hata na akina Rayvanny, Juma Lokole utakuwa unawajaribu wake zetu kuwatongoza kijirahisi tu kwa tunaachana nao. Kuna watu wa hivyo wengine, Juma Lokole sasa kazi yako hiyo ni kuona una test kuwatongoza. Tuone kakikubali tu tunajua huyu mwanamke hafai kabisa. Anapenda mpaka watu wanaopenda umbea umbea. Kama kina Juma Lokole hafai kuwa na mimi.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.